Nitumie nafasi hii kuambia wana Kinondoni wenzangu, manispaa na taasisi zote za serikali na taasisi binafsi, viongozi wa kwenye masoko wote kwa pamoja tuhakikishe tunashiriki kufanya usafi katika maeneo yetu mbalimbali, na viongozi wa masoko ndio kabisa wasimamie takataka kwenye maeneo ya taka masoko, taka zote ziweze kuondolewa zipelekwe dampo, tusiwe na uchafu wa taka. Sambamba na wakazi wote katika wilaya ya Kinondoni tuhakikishe tunashiriki kwenye masuala. Na leo tumekuwa na vikosi vyetu vya ulinzi vinazunguka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tusitupe taka ovyo, tuhakikishe tunaziweka maeneo yaliyokubalika ili wakandarasi na vikundi vya ukusanyaji wa taka waweze kuvizoa. Lakini toe wito maalum kwenye masoko yetu haya ambapo wanauza matunda aina mbalimbali. Hapa tunaona 70% ya taka zilizoko hapo ni zinazotokana na matunda na mboga zinazooza. Manispaa ya Kinondoni imejenga kiwanda kizuri pale Mabwepande ambacho wanatumia taka hizi zinazooza za matunda na vyakula vinavyooza kwa ajili ya kutengeneza mbolea ya kiorganiki ambayo tunahitaji sana kwa ulimaji wa bustani na mboga mboga za hapa na pale kwa ajili ya afya yetu. Kwa hiyo tuhakikishe tusichanganye hizo taka. Lipo kontena limewekwa hapa, kwa hiyo taka zote zinazooza za matunda twende tukaziweke kwenye kontena ili ziweze kwenda kiwandani wakatengeneze mbolea, na taka zingine hizi tuziweke vizuri. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha taka zinaondolewa, haziwepo katika mitaa yetu.
Hili zoezi limefika kipindi ambacho mkoa wetu hasa manispaa ya Kinondoni iko kipindi cha mafuriko. Na kutokana na mafuriko taka nyingi, miti na taka nyingine zilibebwa zikaingia kwenye miundombinu, mito, barabara na kwenye majumba na kwenye makazi ya watu. Sasa tulihamasisha wananchi kwanza kwa kuanzia kila mwananchi kwenye kaya yake aweze kufanya usafi na wenye kaya. Vivyo hivyo kwenye jamii, maeneo ya masoko, shule na zahanati. Lakini kutumia wakandarasi mbalimbali na vikundi mbalimbali kwa kweli vimeshiriki. Ukiangalia hapa kwa mfano kuna vikundi zaidi ya vitatu vinafanya usafi bichi. Jana tulikuwa kwenye masoko, soko la Tegeta Nyuki na masoko mengine. Wamejitolea sana. Ukiangalia uchafu, taka zilizosababishwa na mafuriko zilizokuwa siku ya juzi na siku iliyotangulia, usingetegemea hivi unavyopaona. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana.
Kwa jina anaitwa Aisha Nuru, ni mfanyabiashara wa eneo la Coco Beach. Na hili zoezi kweli ni zoezi zuri kwa sababu kila eneo linatakiwa liwe safi. Na usafi ndio uhai na ndio afya na ndio kila kitu. Pakiwepo sehemu ambayo ni chafu, mnatengeneza mazingira ya ugonjwa, maradhi yanakuwa mno mengi. Kwa hiyo sana sana mimi nilikuwa nahamasisha tu kwamba sisi wafanyabiashara kwanza wenyewe tuwe ni na kipaumbele cha kujitahidi kufanya usafi. Viongozi wafuatilie kuangalia jinsi gani wafanyabiashara wanakuwa wasafi kivipi. Yaani hilo ndo haswa. Lakini kusema kwamba viongozi ndio wao wanakuja kila mara kutufanyia usafi, hii inaleta sio picha nzuri. Picha nzuri ni sisi wenyewe wafanyabiashara wa maeneo haya, basi tuchangamke na kufanya usafi. Viongozi tunao ambao tuna katika maeneo haya pia wapo, si lazima viongozi kutoka wilayani au mkoani kuja kutufanyia usafi huku. Kwa kweli mimi zoezi nimelipenda na nimelifurahia kwa sababu mimi mwenyewe napenda usafi. Kwa hiyo usafi ni kitu kizuri.
Kwa majina naitwa Juma Hamza, ni mwenyekiti wa soko la Tegeta Nyuki. Ni kweli kama unavyoona ndugu mwandishi, mazingira sio mazuri, lakini kimsingi tumejipanga kwanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la kufanya usafi, lakini pia kutimiliza agenda ya usafi. Kwa hiyo usafi sisi kwetu ni kipaumbele, isipokuwa kama mnavyojua kipindi hiki cha mamvua mengi mazingira kidogo yanatushinda. Kwa hiyo tunapambana, lakini wakati mwingine inatushinda kwa sababu vitendea kazi tunakuwa kwetu sisi kama wafanyabiashara vichache. Lakini swala la usafi ni kwetu muhimu kwa sababu bidhaa kama ulivyosema tunazoziuza ni miongoni mwa ambao zinazalisha uchafu. Lakini pia tukiri kwamba halmashauri wametusaidia wametengenezea kiwanda cha kuchakata mbolea, kwa hiyo taka nyingi za kuoza zinaenda kiwandani. Kwa hiyo hizi nyingine ndio hizo zinaenda huko dampo, lakini tunapambana.
Umuhimu wa usafi ni mzuri kwa sababu hapo zamani kabla serikali haijajenga mabanda kulikuwa kuchafu sana. Watu walikuwa hawajui umuhimu wa usafi, japokuwa walikuwa wanapenda kuja Coco Beach, lakini na hapo hapo wanachafua mazingira.
Lakini baada ya ujio wa mabanda haya ya serikali, kidogo usafi unaonekana na mtu kufanya uchafu hadharani kidogo inamkwaza, kwa sababu anaona yeye mwenyewe kwamba usafi unafanyika, na kila Jumamosi serikali ya mtaa kupitia ikiongozwa na afisa mtendaji wa kata, kila Jumamosi wako wanakuja wanajitahidi kufanya usafi, na kuna kikundi cha usafi ambacho kimewekwa huko kwa ajili ya usafi wa kila siku.